Kipengele cha community policing tunalofanya mambo matatu katika moja. Moja, hatutaki kusikia tena matukio yametokea ndio tunaenda kule kuzuia. That's a failure of policy. So we are coming with the strategy of prevention. We want to prevent crimes before they occur. We want to prevent violence in the community before it escalates. Ndio kazi yenu watendaji wa kata. Ni jukumu la nani kufanya hilo jukumu la kufanya jamii iwe salama, amani na utulivu? Ni la polisi peke yake? Si tuliokaa hapa? Na hii security au secure, kusecure security, safety na nini, inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani kwako. Nani mwenye jukumu la kufanya watoto wako wawe salama? Nani mwenye jukumu la kufanya mtoto wako awe kwenye jamii akawa kama wewe ambao unaitwa mtendaji wa kata? Utakuwa ni mtu wa ajabu huko hapa, alafu mtoto wako ni kibaka yuko Sanawari. Utakuwa umekaa hapa kwa makosa na motoni utaenda, maanake Mungu atakupeleka straight. Moja ya security threat ni family. Family, wewe na mmeo ni tisho la usalama kwetu na kwa dunia hii. Kwa nini? Yale majukumu ya kimungu, mimi ni Mkristo, hata lile jukumu lililoandikwa kwenye Yoshua bin Sira, wajibu wa watoto kwa wazazi, hujui. Kasome Yoshua bin Sira mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka 28. Uone jinsi ambavyo mbinguni uendi. Alafu amsomi Yoshua bin Sira mlango wa 30 mstari wa 1 mpaka wa 30 au 28. Wajibu umeandikwa pale juu, malezi. Wewe kama mzazi, Mungu amekuambia fanye nini kwa watoto wako? You don't read there. Unapeleka kwenda kubembea. Unampeleka mtoto eti unampenda sana. Hizi mapenzi ulezi. Ndio kimeharibu watoto hapo. Unapenda mtoto unapeleka kwenda kula, eti leo anaenda kula lunch. Mpigie makande. Ale nyumbani. Eti mnaenda na watoto out. Endeleeni sana. Endeleeni. Sisi ambao tukwenda out ndio tuko hapa. Unampenda mtoto eti unaenda naye, juzi nilikwenda pale pale. Eti wazazi wanakunywa bia pale, eti watoto wanacheza pale mpaka saa 1 usiku. Hivi akili zenu ni nzuri. Watu wa Arusha mna maajabu. Tumekuja kuongea na nini? Sitaki kutumia maneno mengi kwa sababu mtapata vitabu hivi mtavisoma. Tumekuja kuongea na nini kuhusu ushirikishwaji wa jamii katika masuala ya usalama, amani na utulivu. Ushirikishaji wa jamii ni kuwahusisha wananchi wa jamii zote, kuwahusisha wananchi wa jamii zote wa makundi yote katika kupanga na kufanya maamuzi ya mambo yanayowahusu. Jamii inataka nini kutoka jeshi la polisi? Ndio tunakoelekea sasa. Sio polisi inataka nini kwa jamii. Huo ni polisi wa zamani. Sasa ni jamii inataka kuona nini kwa serikali yake. That's the community we are policing now. Ndio serikali inayofanya kazi sasa. Inataka hilo, ku address community concerns on security. Kwa hiyo mnapokuja kutuambia mwelewi maana ya ushirikishaji wa jamii, msituletee vini macho hapo. Haya maandiko ni yenu, local government, na tumewatumia polisi kuja kwenu. Sasa mnamwachia mkuu wa jeshi la polisi hapa ni Shilogile hapa anahangaika, mimi nahangaika, tunakimbiza polisi kata, mnafikiri tunawaletea mamluki. Sisi tumeuliza eneo letu, tumefundisha polisi kata, tukaomba ruhusa awe na vyeo fulani vinavyolingana na nyinyi, tukatafuta vijana wenye degree kama nyinyi, wanaanza kuongea Kiingereza kama mkurugenzi, tumewaleta.